Bajeti ya wizara sasa hivi ambayo inaenda kwisha, walikuwa na bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza wabunifu, na hizi hela hizi ziko COSTECH na tayari wako ambao wameshapokea na wako ambao wanaendelea kupokea. Lakini kwa mwaka unaokuja bajeti ya wizara kwenye swala la ubunifu tumetenga bilioni 5.5 kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ya kubuni na kutengeneza, kuendeleza zile bunifu na ikiwemo pamoja na kujengea uwezo taasisi au wabunifu moja moja. Sasa hivi kwa wale ambao tayari tumeshawatambua na kuangalia zile teknolojia zao na kuziingiza kwenye database ya nchi ni takriban wabunifu 200 wakiwa wameshatumia takriban bilioni 2.3 za serikali kwenye kuhakikisha kwamba bunifu zao zinapewa support. Bunifu ambao zimefanya vizuri sana ni Magila Tech. Huu ni mbunifu ambao alianzia akiwa mwanafunzi ya IFM akaenda COSTECH pale akapewa support na serikali. Sasa hivi yeye ni kati ya wabobezi duniani katika usalama wa mitandao, na juzi amefungua ofisi Dubai, ikiwa ni ofisi yenye vijana wa Tanzania saba, kwa sio ofisi ndogo. Kwa ni moja kati ya bunifu mbalimbali. Lakini ukiangalia kwa mfano NIT washatengeneza gari. Nimeona Kipanya tunampongeza sana, ametengeneza gari. Ukienda Arusha Tech wametengeneza gari dogo la watu wenye changamoto ya kutembea kwa miguu, ulemavu wa miguu, ambayo inatumia sola. Sasa hizi teknolojia kama nilivyokuwa nasema, ubunifu zinakwenda katika maeneo mbalimbali, bunifu ambazo zinahusisha uboreshaji wa kilichokuwepo au utengenezaji wa mifumo ya IT inatumia zaidi passion na msukumo ule mbunifu, na gharama yake ya kuiweka sokoni, kwa mfano kama Magila Tech, gharama yake haikuwa kubwa sana, japo faida zinazotokana ni kubwa. Sasa inapokuja ugunduzi ambao au ubunifu ambao unaleta chombo kwa mfano kama gari, gharama zinazohitajika kuliweka lile gari sokoni kidogo zinakuwa kubwa. Kwa sasa sisi kama serikali tunajaribu kusupport yule mbunifu mpaka aweze kutoa kitu ambacho unaweza kukiona, mathalan gari au gari la miguu mitatu. Sasa baada ya pale kitaalamu inaitwa proof of concept, kwamba kweli ni bunifu unafanya na unaweza kwenda kwenye soko.
Mgeni rasmi, semina hii kama ambavyo mkurugenzi wa mawasiliano wa wizara ameeleza ni maalum kwa ajili ya kujenga uelewa pamoja kuhusu wiki ya ubunifu mwaka 2022. Wiki hii inaadhimishwa sambamba na mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na kwa mwaka huu kwa kwanza tumeweza kuhamasisha mikoa 16. Kwa mikoa 16 itakuwa na activities mbalimbali ambazo zinalenga kuadhimisha wiki ya ubunifu mwaka 2021. Na mikoa hiyo nitaje kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza, Zanzibar, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Kagera, Mtwara, Mara na Ruvuma. Kwa kwenye mikoa hii kutakuwa na events ambazo lengo lake ni kuhamasisha masuala ya ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitaifa wiki ya ubunifu 2021 22 itafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei jijini Dodoma, na tutakuwa na shughuli mbalimbali kama ambavyo nitaeleza hapa chini. Lakini wiki hii itafunguliwa rasmi tarehe 16 na kufungwa rasmi tarehe 20 mwezi Mei 2022.